Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba Martha Karua pamoja na Maina Njenga wameweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi. Ripoti zimeibuka kuwa mkuu wa Azimio Martha Karua na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga wamezuiwa kutoka hoteli moja ya eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, huku maandamano ya Azimio yakiendelea kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na chanzo cha kuaminika. Vigogo hao wawili wa Azimio wanadaiwa kuzuiwa kutoka nje ya hoteli hiyo kwenda kushiriki maandamano ya Azimio yanayoendelea. Ikumbukwe kuwa mrengo wa upinzani ulitangaza maandamano ya siku 3 nchi nzima dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, ikitaja sababu kuu ya maandamano hayo kuwa ni gharama kubwa ya maisha nchini humo. Nikirejelea taarifa rasmi kuhusu kuzuiliwa kwake Martha Karua na Maina Njenga, nikinukuu: 11:54 am media reports alleged that Martha Karua and Maina Njenga have been blocked from leaving a local hotel in Nanyuki. Hata hivyo, kwa vigogo wa Azimio Martha Karua na Maina Njenga bado ni chache, lakini tutashiriki maelezo zaidi pindi taarifa zaidi zitakapoweza kuwasili. Aidha, taarifa za viongozi wa Azimio na washirika wao kukamatwa zimeibuka zaidi tangu kuanza kwa maandamano asubuhi ya leo. Mkurugenzi wa mawasiliano wa ODM Philip Etale amedai kuwa polisi wamevamia nyumba ya msemaji wa Raila Odinga Dennis Onyango kando ya Mbagathi Way dakika chache zilizopita. Zidi kulike na kusubscribe, tutakuletea taarifa zaidi kwa utendeti.